Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakubless na exclusive interview na shehe wetu Sheikh Shafii. Watu wengi wanampenda Sheikh Shafii kutokana na yale maneno ambayo anayazungumza. Watu wengi wamekuwa wakimbless kwa namna moja ama nyingine, wakimtakia mafanikio mema, lakini pia maneno yake yamekuwa ni tiba kwao. Sheikh, salamu alaykum.
Wa salam bwana, mambo vipi bwana?
Wema.
Asante bwana, shukuru Mungu sijali.
Mambo yaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Naona unapendeza kabisa.
Na asante sana bwana, asante sana.
Ukivaga hivyo na bagalashia na kanzu.
Ndo mavazi hata kwenye Biblia yamo haya, mavazi matakatifu haya. Haya ndo mavazi, acha suti hizi matakatifu, haya ndo mavazi haya.
Ukivaa hivyo kuna heshima fulani hivi unaipata.
Sana hata ubalozini huwezi kunyimwa visa. Unaonekana mtu wa heshima hivi.
Heshima.
Lakini ukivaa t-shirt na jeans unaonekana muuni.
Oh.
Asante bwana.
Ukiwa hivi ukienda sehemu kuna heshima inaongezeka.
Kubwa sana, yanaonekana mtu fulani wa heshima fulani hivi. Yaani kuna mavazi yanakufanya muonekano wako ndo ulivyo kutokana na mavazi. Mimi zamani kabisa Dar es Salaam hii kipindi cha utoto nilikuwa navaaga sana viguo fulani hivi vijinzi jinzi, afu nilikuwa napenda sana kukata mnyoo fulani hivi.
Okay.
Na kuna shemeji yangu mmoja akanambia, bwana shemeji, akitokea mwizi akiwa anakimbizwa afu yule mwizi akapotea, ukionekana wewe mbele utapigwa, watu watajua wewe ndo nani? Mwizi. Hayo mavazi hayafai kabisa hayo. Unajua tena ujana ulikuwa ndo hivyo tena. Basi kweli, lakini ni maneno ya busara sana kwamba vile ulivyo ndio muonekano wako tunaufahamu.
Okay. Ulipotea mwezi mzima. Ulikuwa wapi shehe wangu?
Mimi nilikuwa safari za kidawa hizo, sababu mimi kazi yangu dawa, kuwafikishia ujumbe jamii kwamba waishi katika misingi ambayo Mungu anayohitaji. Kwa hiyo nilikuwa Iringa, nikaenda Mbeya, nikarudi Songea.
Okay. Mambo ya waza.
Mambo ya muhadhara kwenda kuwalingania watu tu warudi katika misingi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wamjue Mungu yani, waachane na machafu.
Okay. Okay.
Ndio kazi yetu.
Okay. Sawa. Tulikuwa namuona upo na Sheikh Mazinge. Kwa nini ulikuwa upo karibu na Sheikh Mazinge na mlienda kwa pamoja? Lengo kubwa ilikuwa ni nini?
Unajua kila mtu ana utofauti wake katika kuzungumza. Kwa hiyo mkiwa mnakwenda mahala kila mtu ana ladha yake ya mazungumzo, basi ujumbe unafika vizuri.
Okay.
Hata Musa baada ya kuona yeye hawezi kuongea vizuri alimwambia Mungu, nipe ndugu yangu Haruni awe waziri wangu. Kwa nini? Kwa sababu watu wawili hawa, Haruni alikuwa na speech moja nzuri sana. Yaani ulimi wake ulikuwa mzuri sana. Kwa hiyo hata mkiwa watu wawili watatu, mna kila mtu ana ladha yake katika mazungumzo. Watu wapo wanaopenda Sheikh Shafii akizungumza mimi namuelewa sana. Wengine wakwambia mimi bwana Mazinge namuelewa sana akizungumza, mimi mwingine mtu fulani namuelewa sana. Kwa hiyo ile timu mkiitengeneza kwa pamoja, kila mtu na ladha yake, basi ujumbe unafika vizuri sana.
Okay. Kitu gani ambacho unaendelea kujifunza kutoka kwa Sheikh Mazinge?
Unajua yule mkongwe kwenye dawa, ameanza mihadhara zamani sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu najifunza mpaka sasa hivi kutoka kwake. Mvumilivu sana yule bwana, kama jela kashakaa sana. Akiamua kukupeni historia ya jela alivyokaa, mnaona si kumbe hatujafanya chochote katika hii dini. Lakini kuna vitu ambavyo kwa sababu wale ni wahubiri wa zamani sana, wana vitu ambavyo vya hikma na busara fulani hivi wanavyo katika kuzungumza, au ukikaa nao hivi kuna kitu unaokota kwamba kumbe hapa pako hivi pako hivi. Najua mimi nimekaa chini kumsikiliza Mazinge wakati anahubiri, mimi nimekaa chini nasikiliza vile anavyohubiri.
Oh.
Kwa hiyo unakuta zile mbinu za kuhubiri, masomo anavyopelekwa, asilimia kubwa sana tumejifunza kutokea kwake sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukikaa naye kuna vitu unaokota. Unajaribu kumchokoza, babu vipi hapo vipi? Sasa kuna vitu anavizungumza, yeye mwenyewe anaona kama masiara anazungumza, lakini kuna vitu wewe unachuma. Kumbe unafunuka akili fulani, kumbe akili hapa imefunuka. Unajua akili imelala, inahitaji mtu wa kuifunua ile akili. Hata katika mazungumzo unaweza ukazungumza jambo ukajiona uko right sana, lakini akaja mtu akazungumza akakuona bwana wewe umekosea, afu kwa kweli hapa kweli nilikosea.
Oh. Tunaendelea kujifunza, wewe kama wewe unaendelea kujifunza kwa Sheikh Mazinge. Watu wanasema kwamba utu uzima dawa, kwamba kuna busara fulani hivi unaichuma kwake.
Nyingi sana, yani nyingi sana unapata, nyingi sana.
Unapata vitu vingi sana. Mazinge unaweza ukaa naye akaongea kitu cha kuchekesha. Yaani anapenda sana yale masiala masiala yale. Mkaa mnazungumza naye kimasiala, lakini sometimes kwenye masiala yake kuna jambo unaokota.
Okay.
Kwa hili jambo la hekima sana na busara hili. Hususan hasa kwenye subira na uvumilivu. Yaani kapitia makubwa zaidi yetu sisi. Yule mtu kafanya kazi kubwa sana.
Okay.
Fanya kazi japo ana madhaifu yake ya kibinadamu, lakini kwa kazi kafanya kubwa sana. Mungu atamsamehe kwa yale anayopitia madogo madogo.
Okay.
Sisi sote tusingekuwa wahubiri bila kumsikia yeye. Yaani kuna njia fulani kaiboost nywi katufungua yani. Unaona kabisa hivi hivi hivi. Na unaweza kukuta umekaa hivi swali unaliona gumu gumu gumu. Ukamuuliza babu hili swali linakuwaje? Yeye akajibu kimasiala tu. Lakini kile kujibu kwake kuna njia unaipata. Kumbe funguo hapa wewe sasa unaondoka nalo. Tumakini sana.
Okay. Watu wanasema kwamba Sheikh Mazinge kwa ule ucheshi wake huwa inasaidia sana kujibu maswali hata magumu, lakini pia kuna baadhi hata kama akiulizwa swali hata kama hawezi kulijibu kwa muda huo, anaweza kajibu kwa ucheshi na watu wakalipokea kwamba amejibu vile.
Yani mjadala ni mbinu za kuzungumza. Mijadala ni mbinu za kuzungumza. Mazinge mbinu za kuzungumza anazo nyingi sana sana. Alafu huwa na mitego fulani hivi ambayo ya kukufunua wewe akili. Unaweza kukuta kitu unauliza swali lakini jibu ukalipata kutokana na lile jibu ambalo yeye alilokuuliza.
Okay.
Unaweza kuuliza ukauliza swali na yeye akakuuliza swali, lakini ukapata jawabu kupitia pale pale alipokuuliza wewe. Kwa mfano aliwahi kusema kwamba kuna mtu alimuuliza kwa nini mtume wenu ukaoa wanawake wengi? Yeye akajibu kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi za kiume.
Jibu jepesi kabisa.
Yani simple tu, na hataki chochote kile anaendelea nacho anaondoka zake. Au kuna kiume ndo akaoa.
Kwamba alikuwa na nguvu nyingi za kiume.
Ushahidi Nyakati wa Pili 13:21, Abia akawa na nguvu akaoa wake 14. Biblia inasema kuna mtu ana nguvu akaoa wake 14. Muhammad naye ana nguvu akaoa wake wengi, sio shida hiyo, ngoma draw.
Huh?
Kwa hiyo ana majibu yake fulani hivi anajibu. Unaona bwana majibu hayo. Kwa siku nimekaa naye anaulizwa swali, anaulizwa kwamba nguzo tano za Kiislamu moja kwenda hija. Nyinyi mnasema Yesu Muislamu. Mbona Yesu hajaenda hija? Sawa. Akasema ndiyo, nguzo moja katika Uislamu ni kwenda hija, lakini hija watu wanaenda wenye nini? Wenye uwezo, wenye hela. Sasa Yesu ana hela, 7:20 Mathayo, Yesu anasema tapa kulala ana. Huyu pa kulala ana ataweza kwenda, atakuwa na hela kwenda hija. Sasa unaona stori zake fulani anazo hivi. Unaona mzee vipi?
Kwamba Yesu alikosa hela ya kwenda hija.
Ataipata wapi pa kulala ana kwa mujibu wa Mathayo 7:20? Lakini sasa ule ucheshi wake ule utani nini anavyoweka ule, lakini unaona kajibu kweli, lakini kwa sababu hija inatakiwa una hela na Yesu anasema hata pa kulala hana mwanadamu. Sasa anapataje hiyo hela?
Okay.
Ndio mchezo uko hapo. Lakini mtu mmoja kwamba mimi nafarijika licha ya umri sasa hivi umeenda, kuna vitu fulani vinapungua. Unajua umri ukienda nao kuna vitu vinapungua, lakini tunafarijika kuwa naye kwamba mkongwe katika kazi ya dawa. Kuna misingi fulani anatupitisha, japo anaweza akakufunua, lakini wewe ukapata njia iliyokuwa bora zaidi ya kuliendea lile jambo kujibu. Kuna mtu hawezi kukupa majawabu, lakini anaweza akakufungua akili ukajikuta lile jambo wewe unaliendea vizuri zaidi. Watu kama hao duniani Mungu kawaumba, mmoja wapo akiwepo kama Mazinge, masiala yake ndio majibu yake.
Kwa umri aliokuwa nao Sheikh Mazinge hadi sasa hivi, hadi sasa bado mnaendelea kumpeleka huko kwenye mihadhara. Ilitakiwa afanye kitu gani? Au kwa umri aliokuwa nao ilitakiwa awe mtu wa namna gani?
Yaani shida sio kumpeleka kwenye mihadhara, kila mtu anapigania pepo hapa. Kwa hiyo yule pale anapofanya vile sio kwamba anapata faida kwa nafsi yake, anapata faida kujiandalia maisha bora kule anapokwenda. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kila mtu anahitajika afanye ile jambo ili kujiandalia maisha bora kule anapokwenda. Kwa hiyo hata kama una umri gani, ile kazi unatakiwa uifanye kwa sababu unaongeza katika profaili yako thawabu. Sijui umenipata. Siku ya kiyama kitachoangaliwa ni profaili yako imejaza nini. Kwa hiyo profaili yako inatakiwa ijaze thawabu. Kwa hiyo namna unavyoishi katika dunia, jitahidi profaili yako iwe inajazwa thawabu. Ukifunguliwa max papapa, zinamiminika tu zile thawabu. Katoa hapa, kafanya muhadhara hapa, kasilimisha hapa, kawakataza watu mabaya hapa, kafanya hivi. Kwa hiyo yale ndiyo maisha yako Mpaka maisha yale yanakatika siku ambayo utakayokufa. Kwa hiyo kule kufanya mihadhara kwa umri wowote kulingania, maanake ni kuijaza profile yako ukaishi vizuri.
Kuna siku nilipiga naye story nikamuuliza Sheikh Mazinge, katika vitu ambavyo utakuja kuvisahau wakati wa kupigania dawa ni kitu gani? Anasema niliwahi kufungwa jela na sababu ni nyama ya nguruwe, kwamba nimeshtakiwa nimeiba nyama ya nguruwe na mzani.
Alipata hiyo kesi ilikuwa Manzese nadhani, lakini mimi kipindi hicho sijaanza kuhubiri.
Uko bado.
Wala sipo katika mahubiri kabisa.
Ilikuwa 98.
Sijui 90 na ngapi sikumbuki. Ila mwenyewe tunamsikia kwamba anawahi kusimulia kakaa gereza alikaa Maweni nadhani. Kama Maweni akaja akamtoa mzee Al Hassan Mwinyi. Kwa mtu ile kesi walimsingizia kwamba amevunja mabucha ya nguruwe wala hakuhusika nayo. Kwa hiyo walichujwa chujwa, mwisho yeye ndo akamkamata wakamtia ndani. Ni mtu ambaye kapambania dini, lakini hilo jambo la kawaida sana, kukamatwa, kufungwa, kupigwa. Wewe unajua manabii walivyopata tabu. Kina Yohana waliuawa. Yesu mpaka analalamika Israeli uwauae manabii kwa kunawapiga mawe. Yesu mwenyewe kapigwa mawe, kadhihakiwa, katemewa mate. Yesu kaambiwa kila aina ya majina kaambiwa. Kwa hiyo Muhammad mwenyewe kapigwa, katukanwa mpaka anachilizika damu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa watu ambao wanapenda haki. Unajua siku zote ukipenda haki hautopendwa na wale wasiopenda haki. Na mara nyingi wasiopenda haki wanakuwa wengi kuliko wale wanaopenda haki. Chukua mfano tu wa Yesu alivyokuja, namna alivyopata matatizo, kuidhakiwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anasema sikuja kuwaita wenye haki, nimekuja kuwaita wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya kuwabatilisha watu watoke katika dhambi waingie katika haki. Kwa hiyo unaposema haki tu, jua kwamba, tambua kuna vitu lazima utakutana navyo. Yaani wewe ukitangaza haki tu, lakini najua kuna vitu lazima utakuta, vikwazo vikubwa sana utatokana navyo, kama sio kuuawa, kupigwa, kudharauliwa, kufungwa. Hivi vitu ni vikawaida sana kwa mtu ambaye anataka haki.
Sawa.